Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kuelekea katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, taarifa na habari mbalimbali ni nyingi sana. Tunapata taarifa mbalimbali kutokea pande nyingi kuhusiana na masuala ya usajili yanayoendelea katika ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu wa 2022 2023 ambao ulimalizika na sasa ni 2023 2024. Katika huu msimu wa kimashindano 2023 2024, katika hiki kipindi cha dirisha dogo la usajili kuanzia huu mwezi wa 12 kuelekea Januari 2024, mambo yanazidi kupamba moto. Taarifa kubwa zaidi ambazo tunakujuza ni kuhusiana na usajili ambao unafanyika ndani ya timu ya Yanga. Timu ya Yanga wamefanya mabaraa sana, wapo wachezaji ambao wanatajwa hadi sasa kuweza kujiunga na timu hiyo, lakini jambo kubwa ni kuhusiana na mchezaji ambaye alicheza ndani ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la AUGUSTIN OKRAH, AUGUSTIN OKRAH Magician. Mchezaji huyu ambaye alitokea timu zinazopatikana ligi kuu ya nchini Ghana na kujiunga na wekundu wa Msimbazi katika dirisha kubwa la usajili, timu hiyo ikaamua kuachana naye AUGUSTIN OKRAH Magician, na mchezaji huyo akawa amejiunga na timu za nchini Ghana, akarudi kwao nchini Ghana, na uko kwao Ghana amefanya vyema kabisa, na Yanga wamewiwa kuweza kumrejesha mchezaji huyo katika ligi kuu NBC Tanzania. Sasa mambo ni mengi, muda ni mchache, nasi kama Bongo One Media ni kuhakikisha tunakujuza taarifa zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Swala la AUGUSTIN OKRAH kurejeshwa ndani ya ligi kuu NBC Tanzania limezua taswira mpya, kila mmoja anasema yale yake ambayo anaona ni sawa. Unaambiwa kwamba uko kupitia Kombe la Mapinduzi, mashindano ambayo yanaendelea huko Zanzibar, wachezaji mbalimbali ambao wamesajiliwa kipindi cha dirisha dogo washahitimu huko Zanzibar kujiunga na kikosi cha timu ya Young Africa. Ni miongoni mwa wachezaji hao ni AUGUSTIN OKRAH ambaye tayari ashasainiwa ndani ya Yanga. Huyu anaitwa Agi Simba Sports Club, yeye ameposti picha inayomuonyesha AUGUSTIN OKRAH on editing with Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Young African, na ameweka caption anasema hivi: kuna mmoja alisema usajili wao hauvuji hovyo. Haya, huu ni nani? Kwani nyuma ya mwiko washamtangaza? Haya, hapa akielezea swala la AUGUSTIN OKRAH kusajiliwa ndani ya timu ya Yanga. Na comment ni nyingi sana, nikitazama baadhi ya comment, huyu anaitwa Jeron Correction anasema hivi: wewe huoni kama hiyo ni editing? Akili huna. Mwingine anasema hivi, tulia tuwaonyeshe kwamba mnavyouaga vipaji. Mwingine anaitwa Mr. Lukman Murito anasema hivi, na wewe ndio ulisema Yanga imezuia kusajili, vipi uilishia wapi hiyo statement kwamba Yanga walizuia kusajili? Sasa hiyo statement imeishia wapi? Tukitazama huyo mwingine ni Mwaka JR anasema hivi, huyo ni Nionzi, huyo ni Nionzi, hiyo jezi hatuna kwa sasa, danganya kolo wenzio. Anaitwa huyu mwingine anasema hivi, Agi, sisi Simba tunayumba sana, jamaa anajua sana na atawasaidia sana uto. Mambo ya kusajili wachezaji wa kuja kuwaweka benchi na kuwaacha, huo ni ufala, waache ujinga. Sasa hapo ndo watakapokuja kujua thamani ya uzuri wa Okrah kwa kupitia timu inayokuja kutumia vipaji vya watu. Justo TZ anasema hivi dash dash, kidogo ni maneno makali na achana nayo. Hiyo ndo taarifa kubwa ya usajili ambayo inaendelea hapa Tanzania, ni usajili wa AUGUSTIN OKRAH ndani ya Yanga katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Unazungumzaje usajili huo? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.